Karibu kwa taarifa zetu na kusihi uandamane nami hadi saa 2. Mahakama Kuu imeagiza kuachiliwa mara moja kwa wakili tata Miguna Miguna baada ya kuzuiliwa kwa siku ya pili katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta. Jaji Roselyn Aburili ametoa agizo hilo kufuatia ombi la mawakili wa Miguna baada ya jaribio la serikali kumhamisha hadi himaya ya milki za Kiarabu kutibuka. Shadrack Miti anaarifu.
Ndiyo masaibu ambayo yamemkumba Miguna Miguna tangu alipowasili nchini Jumatatu kutoka Canada. Kwanza lilikuwa agizo la maafisa wa uhamiaji katika uwanja wa ndege wa JKIA wakimtaka wasilishe vyeti vyake vya usafiri, agizo alilolipuuza Miguna.
I'm not going anywhere.
Na baada ya makabiliano na matukio mbalimbali uwanjani JKIA, agizo la kumsafirisha kwa lazima likafuata, ila jaribio la kuabiri kwake ndege likatibuka.
The captain cannot fly. The captain cannot fly. Put that phone down. Captain cannot fly. The captain cannot fly.
Kikwazo kikubwa katika mchakato mzima wa kuhalalisha ujio wake ni kauli ya serikali kwamba Miguna Miguna ni raia wa Canada na wala sio Mkenya.
Where are my luggage? Where is my passport? I'm not going anywhere.
Kutwa nzima ya Jumanne, Miguna amesalia kuzuiwa JKIA. Baadhi ya maafisa kutoka Tume ya Taifa ya Kutetea Haki za Binadamu na ubalozi wa Canada wakisema Miguna analo jeraha kwenye mkono wake wa kulia mbali na kurarua mavazi. Ingawa